Karibu baby.
Asante.
Karibu sana. Leta nikupelekee begi lako ndani.
Subiri kwanza kabla ya yote. Una uhakika mume wako kasafiri? Isije kawa najiachia hapa na kujishebedua, kumbe baadaye nakuja kukamatwa.
Baby, wewe niamini mimi, mume wangu mimi kasafiri. Na ndio maana kabisa nikakwambia wewe njoo, njoo na begi lako kabisa, njoo na nguo zako zote. Ili tukae humu ndani wiki nzima kwa sababu katika safari yake hiyo ana mpango kukaa wiki mbili.
Oh, habari njema hiyo. Kwa hiyo sasa hivi katika hii nyumba mimi ndio father house.
Ndio.
Njoo kwanza watu tucheze.
Eh? Appelez-moi Israel London. KP wa Aquino na Zebu Bolingo na bino euti mosika
Nani anagonga?
Sijui ni nani, itakuwa kitoto tu bwana cha jirani.
Bango balingi te ndenge bosangani
Ice cream zimeisha.
Bango balingi te ndenge bo.
Huyu nani tena anataka kutuharibia starehe zetu?
Nenda kamsikilize bana.
Nani? Mme wangu.
Vipi, mbona umechelewa kufungua mlango?
Amna. Mbona umerudi leo? Silitaki kurudi wiki ijayo.
Kuna dharura imejitokeza na ndio maana nimeamua kurudi leo. Vipi, kwani kuna tatizo mimi kurudi leo? Huyu ni nani?
Huyu hapa ni kakaangu huyu.
Kaka yako? Kaka yako yupi ambaye mimi simfahamu?
Ni kakaangu upande wa baba, ndio maana umfahamu mume wangu.
Ni kweli kabisa mimi ni kaka yake mimi.
Oh. Karibu sana shemeji, karibu sana.
Asante, asante shemeji.
Kwa hiyo wewe na huyu mke wangu, baba yenu ni mmoja na mama yenu ni mmoja, si ndio?
Ya.
Hapana, tumeshia baba.
Ya, sisi mimi na dada yangu hapa tumeshare tu baba. Mama yetu ni tofauti lakini baba yetu ni mmoja.
Au, na ndio maana sikufahamu kwa sababu kaka zake wote ambao wanashare mama ninawafahamu wote, ila wewe sikuwahi kukufahamu kabla.
Ni kwa sababu huwa hupendi kuja kutembelea kule nyumbani, hata mzee analalamika sana kuwa umetususa.
Baba analalamika.
Ndiyo, baba analalamika shemeji kwamba hauji kule nyumbani kutusalimia.
Unajua nyie mnanichanganya kwa sababu hata hii safari niliyotoka ambaye hata mke wangu sikukwambia, nimetoka kwa baba yenu nyie.
Umetoka kwa baba?
Ndiyo, huu mguu unatoka kwa baba yenu muda huu.
Basi itakuwa tumepishana. Kipindi wewe unaenda kule ndo mimi nikafunga safari ya kuja huku, na ilikuwa ni jina baba. Sema tu shughuli za kilimo zimembana.
Kilimo kimembana.
Unajua sasa hivi kule ni kipindi cha kupalilia. Kwa hiyo baba yuko busy sana na mashamba yake na ndio maana hajaja hata hapa.
Yupo busy na mashamba kivipi wakati baba nimekuja naye na yupo nje sasa hivi anapunga upepo?
Aha.
Baba yuko hapo nje?
Ndiyo, yupo nje. Basi ngoja nikamuite. Baba, karibu ndani. Karibu, ngoja nikusaidie mzigo.
Tumeakanyaga.
Kaza, mume wangu ni askari. Ukijilegeza kidogo tu utaenda kulala mahabusu.
Karibu baba, karibu sana. Karibu mzee mpaka ndani.
Asante sana. Nilikuwa napunga upepo kidogo.
Oh.
Shikamoo baba.
Marahaba binti yangu jambo.
Si jambo baba.
Baba, nadhani utakuwa na furaha kwa sababu leo umewakuta watoto wako wote wako hapa.
Shikamoo baba.
Who is this guy?
Mimi ni mwanao baba.
Mimi mbona sikujui?
Unijui vipi tena baba? Mimi ni mwanao Abraham na huyu hapa ni dada Zebu.
Mimi sikujui, unalazimisha sasa. Mimi na mtoto mmoja tu wa kiume ambaye ndo kaka yake Zebu.
Baba bwana, inaonekana hujameza leo vidonge vyako vile vya ugonjwa wa kusahau vile.
Ah, wewe ndio hujameza hivyo vidonge vya kusahau. Yaani unasahau mpaka baba zako unaanza kuparamia baba wenzio.
Mke wangu, ni nini kinaendelea?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa mume wangu. Sijui baba amepata nini hadi anamsahau kaka.
Hata mimi nashangaa dada, baba amenisahau vipi wakati mimi ndo mtoto wake wa kiume wa pekee?
Kijana, hivi unajua kwamba mimi ni askari? Alafu unaonekana ni mwongo mwongo. Ninaweza nikakuweka ndani na usitoke mwaka mzima.
Najua shemeji, lakini kwa nini tufike huko? Mimi ni mtoto wake vile, haki ya Mungu tena. Ni vile tu kumbukumbu zake zimeweza kupotea kwa sababu ya uzee.
Hapa napigwa live bila kenga. Wakati nakuja Dar es Salaam, waniambia nifiche simu yangu maana kuna wezi wengi. Ila wakasahau kuniambia kuficha sura yangu. Kumbe kuna wezi hadi wa wazazi.
Baba, yani sijui kwa nini unaongea maneno yote hayo mbele ya kaka. Yani sijui yani.
Kijana, ninakuuliza tena kwa mara nyingine, niambie huyu mzee ni babako?
Shemeji, nakuthibitishia kwa mara nyingine tena, huyu ni baba yangu mzazi kabisa, na mimi ndo mtoto wake wa kiume wa pekee, Salim, mimi hapa. Baba, kwa nini unanikana baba yangu? Nimekukosea nini mpaka unakuja kunikana mbele ya shemeji hapa? Eti baba yangu, umepatwa na nini hadi unanikana? Baba.
Bwana, mimi sio babako.
We baba yangu.
Sio.
Ndiyo we baba yangu.
Ah, sio.
Ndiye, we ni baba yangu.
Sio.
Ndiyo.
Kijana, kama huyu sio baba yako, niambie ulifuata nini nyumbani kwangu na ulikuwa unafanyaje na mke wangu?
Shemeji, huyu mimi ni baba yangu, ila ananikana tu hapa, najisikia vibaya sana.
Mimi mtoto wangu mmoja tu wa kiume anaitwa Salimu.
Huyo Salimu ndo mimi baba, nikumbuke basi.
Basi bana, nimekubali mimi ndo babako na wewe ndo mtoto wangu Salimu.
Oh.
Okay. Kesi imekwisha jamani, mambo mengine yaendelee.
Sawa basi, wacha niingie jikoni niwaandalie chochote kitu.
Okay, sawa mke wangu, chukua na mabegi la baba na la kwangu yapeleke ndani. Mzee, karibu ukae, karibu ukae.
Kaka, naomba basi njoo jikoni unisaidie saidie kazi kidogo.
Ah? Ah, sawa sawa.
Yaani baby, unajua kuigiza hatari sijawahi kuona.
Mjini hapa ukizubaa tu umeliwa.
Na ulivyokuwa umeng'ang'ana nakwambia babangu, babangu, babangu mpaka mzee mwenyewe akaamua kubali.
Sasa unafikiri ningefanyaje kutoka kwenye ule mtego? La sivyo wewe ungefumaniwa, mimi ningeenda polisi.
Ole nole sijafumaniwa. Hivi mimi ningekaa wapi sura yangu mjini hapa?
Unawezaje kufumaniwa? Mimi mzee wa mipango nipo. Mimi nikiwepo hakuna kinachoshindikana, tunapiga mipango, hakuna cha kufumaniwa. Mimi mtoto wa mjini, si unajua? Na tukirudi pale mimi naaga na chimba.
Hatari. Usikae pale. Fanya jitihada zote, fanya kama unaenda dukani kununua vocha kufanyaje, usirudi tena mpaka nitakapokupigia simu sawa?
Freshi.
Poa.
Ah, mwanangu Salimu.
Ndiyo baba.
Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia baba yangu.
Haya sawa.
Aya. Basi jamani, mimi nataka kutoka kidogo, kuna mahali nakwenda, alafu nitarudi tena baadaye kidogo.
Bwana shemeji, kabla hujatoka kuna mazungumzo kidogo inabidi tuzungumze kuhusu jambo fulani hivi.
Nafikiri hamna shida, tunaweza tukazungumza.
Okay. Mke wangu, nafikiri nilikuaga kuwa nina safari ya kikazi takriban wiki 2, lakini cha kushangaza leo hii nimerudi mapema.
Ndio mume wangu, mimi mwenyewe nilishangaa sana. Imekuwaje ukarudi leo ghafla?
Basi ipo sababu iliyonipelekea mimi nirudi leo. Wakati nasafiri niliplani nipitie kwa mzee hapa kumsalimia walau siku moja, kisha ndo niendelee na safari. Wakati niko pale kwa mzee, kuna habari nilizipata, habari ambazo zilinipelekea mimi kuahirisha safari, na nikaamua kumchukua mzee na kuja naye hapa.
Habari gani hizo?
Mimi nafikiri kwa kuwa yuko hapa mzee mwenyewe angetueleza.
Na ni kweli huyo mkwe wangu alipokuja nyumbani alikuta kuna matatizo.
Matatizo gani hayo baba?
Nashindwa kukuelezea, hebu muelezee.
Nilipofika pale nilikuta kuna kesi Kijana wa huyu mzee ambaye anaitwa Salum alibaka na kulawiti mabinti 6 na kupelekea mabinti wawili kupoteza maisha pale pale. Alafu mwisho wa siku huyo Salim alikimbilia huku Dar es Salaam na wanakijiji wakaenda kwa huyu mzee na kuanza kumwandama wakidhani kuwa amemficha kijana wake.
Na wakati mimi sikumficha. Kwanza nilikuwa sipendi sana tabia yake. Nilikuwa natamani waje polisi wamkamate akafia jela huko. Nashukuru Mungu nimelikuta liko hapa. Kwa hiyo afande, fanya kazi yako. Kwanza sikujua kama kazi itakuwa rahisi kiasi hiki.
Mzee, mimi nitafanya kama nilivyowaahidi wanakijiji. Na ndio maana nikairisha safari yangu na kuja na wewe da ili nikamate lili pumbavu.
Yala. Ah. Samanini jamani, naomba kuuliza. Huyo Salimu anafananaje? Mbona ana matukio ya kutisha hivyo?
Salimu, si ndo wewe hapa mtoto wangu?
Mimi hapa jamani, haki ya Mungu tena mimi siitwi Salimu, mimi naitwa Abrahamu.
Tulia Salimu.
Mimi lakini siitwi Salimu, muulizeni huyu hapa bebi wangu.
We koma we, nani bebi wako? Wewe ni Salim na ni kakaangu.
Tulia wewe. Sasa sikia, unakwenda kutumikia miaka 60 jela kwa makosa uliyofanya. Mpuzi wewe. Unafanya makosa kijijini alafu unakimbilia hapa Dar es Salaam.
Tena alifaa akafungwe miaka 120. Ila kwa kuwa litoto langu acha tu likafie jela.
We mzee we, kuwa na huruma, mimi sio mtoto wako mimi.
Mwanangu, mimi ndo baba yako. Au jameza vidonge vyako vya kumbukumbu.
Mwenzenu mimi najuta balaa gani lilonipata mimi. Nilikuwa na mpenzi wangu Maproso, aliniahidi tutaishi kwa kujivinjari.
Libebeni mkaleke ndani, sitaki kuwa na likaka lijizi, sitaki kuliona kabisa.
Kumbe hata kuimba anajua. Mpelekeni aende akaimbie manyambala huko.
Twende ukanywe debe, twende. Ondoke.
Jamani, mimi sio Salimu. Ndio, ila unanipeleka wapi?
Twende huku.
Vipi, mbona upokei simu?
Ah, chana naye msumbufu sana huyu jamaa.
Msumbufu au ndo michepuko yenyewe hiyo?
Baby, mbona unafika mbali? Hayo masuala ya michepuko na mimi wapi na wapi?
Basi mme wangu, nilikuwa nakutania.
Sitaki matani ya hivyo mimi bwana.
Basi mme wangu, mi natoka kidogo naelekea sokoni. Kama mi ndo nakuzuia kupokea hizo simu zako, uwanja ni wako baba.
Sasa nani kasema wewe unanizuia kupokea simu? Mimi nimekwambia huyu jamaa achana naye msumbufu, ananidai ndio maana sitaki kupokea simu zake, lakini sijasema kwamba wewe ndio unanizuia kupokea simu mimi.
Basi sawa mme wangu, mi naenda sokoni baadaye.
Ah, safari njema.
Halo.
Bibi, mbona simu inaita muda mrefu upokei?
Sorry, mke wangu alikuwepo hapa ananiwekea kiwingu hapa.
So vipi kuhusu safari, ipo au umegairisha?
Safari ipo, jiandae kesho mapema tutakutana Butimba Lodge. Alafu baada ya hapo ni bata wiki nzima.
So mkeo utamwagaje?
Huyu asumbui. Namuaga nimepata safari ya kikazi ambayo nitaenda kukaa huko wiki nzima. Na kuenjoy.
Wow, ndo maana nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Alafu darling,
Niambie kipenzi changu.
basi kesho tukikutana uje na zawadi
Niambie unataka zawadi gani my love?
yeyote tu nzuri, mi sijui mfuko wako.
Kuhusu pesa usijali kipenzi changu. Nimepata mkopo wa shilingi milioni 10. Nataka tukaspendi wiki nzima, na kuhusu zawadi nitakusurprise.
Wow, jamani, natamani kesho ifike haraka yani.
Mambo mazuri hayataki haraka baby. Baby, baby kata simu nitakucheki baadaye. Huyu kibangusilo anakuja na usipigipige simu mpaka nikupigie.
Mtakufa kwa kihere, aliyenipa ni Mungu. Mnanichukia bure, kupendwa mme wangu.
Niambie medali.
Ah, poa tu. Vipi, ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa nazungumza na watu wa mikopo hapa kujaribu atanikopesha ama vipi.
We, wamekukopesha hela nini?
Amna, nimekosa mkopo, huwezi kuamini. Mambo magumu sana mke wangu da.
Do, pole sana mme wangu. Okay basi, naenda jikoni bebe.
Nahitaji tuzungumze kitu kimoja.
Basi sawa, naenda jikoni mara moja, alafu nikija tutazungumza.
Poa. Hello.
Bibi, mbona simu inaita muda mrefu upokei?
Sorry, mke wangu alikuwepo hapa ananiwekea kiwingu hapa.
So vipi kuhusu safari, ipo au umegairisha?
Safari ipo, jiandae kesho mapema tutakutana Butimba Lodge. Alafu baada ya hapo ni bata wiki nzima.
So mkeo utamwagaje?
Huyu asumbui. Namuaga nimepata safari ya kikazi ambayo nitaenda kukaa huko wiki nzima. Na kuenjoy.
Wow, ndo maana nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Kwa nini KP ananifanyia mimi hivi? Ni kitu gani haswa anachokihitaji mume wangu? Hapana, sistahili kufanyiwa haya.
Jambo nataka kukuambia mke wangu ni kwamba nimepata safari ya kikazi, kwa hiyo kesho nasafiri.
Mume wangu, mbona ghafla hivyo?
Ya, ni dharura imetokea pale ofisini, kwa hiyo natakiwa nisafiri upesi sana.
Do, namtaka siku ngapi babe?
Tutakaa kwa muda wa wiki moja.
Wiki nzima babe?
Ya, ni muhimu sana, ni jambo la kiofisi baby.
Mimi nitakumisi sana mume wangu.
Nitakumiss pia mke wangu.
Alafu baby, vipi kuhusu ile 500,000 ulioniahidi utaniongezea kwenye mtaji? Ina maana hujapata kweli mkopo?
Nakumbuka mke wangu, nakumbuka nilikwambia na kuahidi. Ila safari hii watu wa mikopo wamekuwa wagumu kweli kweli.
Da.
Da, mimi mwenyewe nasafiri hivi lakini nikiwa sina akiba hata shilingi 10 mfukoni. Naenda tu ni kwa sababu ni jambo la dharura basi.
Basi sawa mume wangu, wewe nenda ukaoge, acha mimi nikaandae chakula cha mchana.
Sawa baby. Love you.
Nakutakia safari njema mume wangu, ufike salama.
Asante mke wangu, na wewe pia ubaki salama. Bye.
Kwa hiyo hapo ndo anakwenda kukutana na mchepuko wake, na ana kiasi cha shilingi milioni 10. Ameshindwa kunipatia mimi 500,000 tu kwa ajili ya mtaji. Anakwenda kuspendi na huyo mwanamke wake. Sasa atajua ajui. Oya, wahini hapa nyumbani upesi kabla dili halijaharibika.
Sawa, hakuna shida madam, tupo around.
Sasa sikilizeni, nafikiri haina haja kujadili tena, kila kitu nilishawapanga.
Ndiyo madam.
Jambo la kwanza, tuhakikishe hawa watu hawakutani kabisa, ikiwezekana tukate kabisa mawasiliano yao.
Sawa sawa, jambo dogo sana. Vipi, una namba yake huyo sister?
Yes, ninayo.
Halo?
Halo, habari yako?
Salama tu, nani?
Mimi ni afisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Unamfahamu kijana mmoja anaitwa KP wa Queen?
Kafanyaje?
Huyo kijana anashtakiwa kwa kesi ya mauaji na pia ameua na kukimbia na pesa kiasi cha shilingi milioni 10. Na tumefanya uchunguzi wetu, tumegundua kwamba namba yako ndio ilikuwa inawasiliana naye mara kwa mara. Huenda wewe ndio ulikuwa unashirikiana naye katika kufanya uhalifu wake. Hivyo basi, kama unamfahamu huyo mtu, tunakuhitaji uje kituo cha kati Ushirikiane na serikali ili tuweze kumpata huyo mhalifu.
Hapana afande, mimi simfahamu kabisa huyo mtu.
Hamfahamu kivipi na wakati mlikuwa mnawasiliana mara kwa mara?
Itakuwa alikosea namba afande.
Okay, tutajua tu kama haumfahamu ama unamfahamu. Ila kama unamfahamu alafu umeshindwa kutupa ushirikiano, tukija kugundua hilo, adhabu yake itakuwa kubwa zaidi kwako.
Kweli tena mimi simjui.
Sasa simu ya KP atakuwa anaiona kama kituo cha polisi.
Yaani hawezi kupokea wala kupiga tena kwenye simu ya KP.
Safi sana. Sasa nyie nendeni mkadili na KP.
Poa poa madam.
Sasa
Ila tafadhali chonde chonde, naombeni msije mkamuumiza mme wangu. Nampenda sana. Fanyeni kama tulivyokubaliana, okay?
Haina noma sister.
Yes.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu.
Nyie ni wakina nani? Mimi sijapiga simu lakini kwa wahudumu. Na sidhani kama nahitaji mashuka wala mataulo. Kila kitu kiko sawa. Na sijapigia mhudumu yoyote kuja humu ndani. Ama mnataka mashuka ama mataulo, muende mkafue.
Nimegundua unawasiliana na mke wangu kisirisiri, na hapo ulipo umemsubiria ili mfanye upuuzi wenu.
Mimi lakini mke wako ni nani?
Oya, nimemisi kwenda jela.
Hapana, upasi kufanya hivyo ndugu yangu.
Oya, tumfanyaje huyu?
Nisikize ndugu yangu, usimfanye kitu chochote kwa sababu ninakujua wewe hasira zako. Juzi tu ndugu yangu umetoka jela kwa msamaha wa rais, miaka 15 ulifungwa kwa kesi kama hii hii ya kuua ndugu yangu. Naomba usimfanye kitu chochote ndugu yangu. Sitaki urudi tena jela ndugu yangu kwa ajili ya huyu mpuuzi.
Oya, ujue mimi nimemisi kwenda jela.
Ndugu yangu usifanye hivyo, ni hatari sana. Wewe msamehe tu aisha, hatorudia. Sisi tutorudia mwanangu eh? Msamehe ndugu yangu, nadhani unajua utaacha familia, utaacha ndugu zako, watakuwa wanahuzunika kwa sababu upo jela ndugu yangu. Miaka 15 so michache.
Bro, mimi kusema ukweli, mimi hata sikuwa namtaka, yani alikuwa tu yeye ndo amelazimisha,
Hivi unamuelewa mpuuzi huyu?
Hapana ndugu yangu, calm down.
yani yeye mimi kwanza namchukulia yule kama dada yangu tu, sio hata wapenzi.
Oya, kwa dadako ndo naongea naye guest.
Oya kausha.
Hapa alikuwa anataka habari tu, tunazungumzia naniu mambo ya mikopo ya online ile, kwa hiyo akataka nimuunganishe, so mambo ya sakosi.
Sakos.
Hatukufa, mimi sikumuita kuja kufanya naye chochote, yani blaza, kusema ukweli.
Ko blaza umeona hapo ni Sakos, si
Sikia ndugu yangu.
Ah bro.
ndivyo?
Mimi.
Oya, mke wako ananiua.
Kausha mwanangu, liko. Kausha. Oh, kimbia basi babu, usicheze na wake zako, kimbia atakuua kweli huyu.
Hebu niache bwana.
Oya, atani ujue. Oya babu, ulivyoigiza kama mke wako kweli vile.
Oya kioga.
Acha anaenda kwa baba mke wake.
Kisha ondoka.
Kisha chini. Acha ale mpuzi tena kwa baba mke wake huko. Tuondoke zetu.
Mme wangu. Mme wangu.
Babe, kuna nini kwani? Babe, fungua. Mume wangu. Kuna nini kwani? Njoo tuzungumze. Vipi mume wangu, imekuwaje tena kuhusu safari yako ya kikazi? Mbona umerudi leo leo na umerudi upesi upesi?
Acha tu mke wangu, ukisikia kazini kwako kuna kazi, ndio hii sasa.
Kuna nini babe? Mbona sikuelewi?
Huwezi kunielewa baby, huwezi kunielewa yani. Ui.
Jamani, pole mume wangu.
Asante mke wangu. Alafu wiki yote mimi sitaenda kazini, nitashinda humu humu ndani. Alafu nakumbuka uliniomba shilingi 500,000 kwa ajili ya msingi wa biashara. Sasa nitakuongezea 500,000 nyingine, nitakupa shilingi 1,000,000 ili ukafanye biashara tu mke wangu.
Jamani, asante mume wangu. Basi ngoja nikakuletee maji ya kunywa, maanake unaonekana umechoka sana.
Sawa. Ui.
Mke wangu, nitakupa milioni 1. Mume wangu, maji haya hapa. Kuna nini kwani mume wangu, mbona hivyo?
Acha tu mke wangu.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, mimi napiganiwa na baba. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa.
Da, haya maisha yamekuwa magumu ndugu yangu.
We acha tu ndugu yangu. Alafu kadri siku zinavyozidi kusonga mbele ndivyo maisha yanavyozidi kukaza.
Umeona, yani kuna muda najuta kwa nini sikusoma.
Usomi sio issue mzee wangu. Mbona mimi nina degree zangu zipo kwenye kabati, panya wanatagia. Na sio mimi tu, hata hao niliosoma nao wengi wao wana maisha ya ovyo ajabu.
Da, kweli.
Oya, ujanja hapa ni kujiajiri tu mshikaji wangu.
Kweli, ila tatizo mtaji ndugu yangu.
Kama tatizo ni mtaji, si umfuate Braza Juma, anaweza akakusaidia, kwa sababu huwa anasaidia vijana wengi sana wa hapa mtaani.
Da, naelewa hilo ndugu yangu. Tatizo niliwahi kumkopa pesa yule brother, alafu nikashindwa kumrejeshea. Unafikiri nitaweza kumkopa tena?
Da, kweli ulizingua mzee wangu, ila usiogope kujaribu. Yule ni mwelewa sana, we mfate ukamkopa, atakuelewa tu mzee wangu.
Mtihani, ila nitajikaza kiume. Nahitaji sana pesa.
Jikaze, mfate, usiogope mwanangu.
Da, baridi. Ngoja nimfuate, afu nitakujuza kama akinifanikishia.
Poa poa, haina noma mzee wangu. Poa poa mzee, uwe na bahati njema.
Fresh, uwe na kazi njema. Na hapo. Ah, bro, brother.
Ah, kijana vipi, umeletea pesa yangu nini?
Ningeomba tuzungumze kidogo bro.
Ah, sawa, zungumza.
Ni mazungumzo binafsi, yani naomba nizungumze mimi na wewe pembeni.
Zungumza tu, huyu ni mke wangu. Mimi naye ni mwili mmoja. Ukizungumza na mimi sasa umezungumza na yeye tu.
Au ngoja mimi niwapishe.
Ah, haina haja baby. Haina haja.
Okay brother, mimi ni kijana. Nadhani sio mara ya kwanza kuja hapa kwako. Nilishakuja awali ukanikopesha pesa, ila nilighafirika. Hivyo nimerudi kwa mara nyingine, mimi kijana wako nahitaji msaada wa pesa.
We mpumbavu nini? Mimi najua umekuja kuniletea langu, kumbe umekuja kuniletea porojo za sungura na fisi. Toka hapa.
Mme wangu, usiwe hivyo.
Kijana wa hovyo sana. Vijana wenzio watu wakikopa narudisha kwa wakati.
Mme wangu, ukiona mtu unamdai alafu akajitosa kuja kukopa tena, basi ujue ana shida kweli kweli.
Ya, ni kweli shemeji, yamenifika hapa, ndo maana nikamkumbuka brother hapa. Unajua huyu brother ni mtu mwema sana, anaweza kunisaidia hizo pesa.
Ulikuwa unahitaji shilingi ngapi kwani?
Nahitaji kama 600,000 hivi nikaizungushe kwenye biashara, alafu nitarejesha pamoja na ile ya kwanza.
Ah, hapana, hiyo siwezi kukupatia.
Shemeji, tafadhali naomba uniombee kwa brother.
Tatizo lako naye ndo hivyo, haulipi madeni. Sasa mimi nitakusaidiaje?
Safari hii naahidi nalipa, na kama nisipolipa basi brother nipeleke hata polisi, mimi nipo tayari. Brother, mi
Nenda, nitakufikiria.
nitashukuru sana sana.
Vipi mzee wangu, umefanikiwa?
Amna, kanikazia mzee.
Da, huna bahati mzee wangu.
Sio kesi, huenda sio riziki yangu.
Itabidi sasa upige vibarua mpaka upate pesa ya mtaji.
Da, hakuna namna mzee. Sasa hivi napiga hata saidi ya fundi. Yaani nikipata kazi yoyote ngumu kutumia nguvu nini napiga. Ili mradi mdomo uende kinywani, mkono uende mdomoni, yani hivyo.
Oya, unamuona yule demu? Anajikutaga expensive sana, ananata kinoma yani.
Oya, yule dem mimi namzimiaga kichizi yani mwanangu. Bekes kabi pale.
Ah, ana mashauzi sana yule umwezi.
Ushawahi kumapproach nini?
Nimewahi. Demu anapenda hela utafikiri ATM, afu anajikutaga mzungu akishua nini. Yaani kiufupi mashauzi mobu.
Oya, mimi najitosa.
Ah, babu etemana naye.
Kwa nini?
Anapenda hela na wewe hauna pesa.
Oya, mzee, ngoja mimi nikajaribu bahati yangu.
Oya mzee.
Tulia mtoto mdogo wewe. Mrembo, mambo vipi?
Oh, poa.
Samahani, naomba tuzungumze.
Zungumza na kusikiliza.
Samahani kwanza kwa kukupotezea muda wako.
Bila samahani.
Naitwa KP, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Twende kwenye point, majina sio muhimu.
Okay. Mimi nimetokea sana kuvutiwa na wewe. Naomba nafasi uwe mpenzi wangu.
Hapo pia hujaenda kwenye point. Wewe sema tu na kiasi gani tunaweza tukaspend usiku mzima, afu kila mtu anapita kivyake.
Okay. Nikitaka kulala na wewe siku moja niandae kama shilingi ngapi?
Una milioni.
Do.
Sikia, usijali, tafuta 500,000, ukipata nitafute. Leta simu yako nikuandikie namba.
Vipi mzee, amekuelewa?
Ah, sikuwahi kuwaza mzee. Kumbe yule demu ni mdangaji.
Sasa je, ulikuwa hujui? Yule ndo shughuli anaifanya, anadangia wazungu kwenye makasino makubwa nini.
Da, ndio maana kaniambia nimtafutie 500,000 aisee.
Unaona sasa 500,000 wewe unaitoa wapi?
Si ndo hapo sasa, pesa yote hiyo mimi naitoa wapi? Na wakati hapa mfukoni hata buku mbili sina mwanangu.
Ila usimlaumu mzee wangu, hiyo ni pesa ndogo sana kwake. Yule anadangia wazungu kwenye makasino makubwa makubwa kule.
Oya, haijalishi. Yule dem lazima nilale naye mwanangu.
Sasa hiyo 500,000 wewe utaitoa wapi mzee wangu?
Nalala naye na simpi chochote.
Kiaje mzee?
Mjini hapa, subiri uone. Tena nampigia simu sasa hivi. Halo mrembo, sikia. Nipo tayari kukupatia hiyo pesa. Naomba leo tukutane Utulivu Guest.
Oh, sawa, muda gani?
Kama baada ya lisali moja hivi tukutane hapo.
Sawa.
Oya mzee, ni lazima 15,000 mzee. Sina hata hiyo hela ya kulipia chumba.
Oya, sasikia. Na kuazima ila ulipe.
Ah, kwani mimi nisha hata siku moja kutokulipa hela yako mzee? Wewe kunifanyia mimi hivyo? Nipe nikafaidi mimi, acha kubana. Karibu mpenzi.
Thanks.
Twenzetu basi pale.
Pesa yangu iko wapi kwanza?
Yaani ndo kwanza tumefika unaanza na pesa. Twende kwanza tufanye kilichotuleta, then tukishamaliza nitakupa pesa yako. 500,000 kitu gani mrembo?
Okay.
Sasa
Sasa vipi? Naomba pesa yangu.
sikia, mi pesa ninayo ila sina keshi hapa.
We. Usinitanie, naomba hela yangu. Na ndio maana nilikuuliza hata kabla ya kulala. La sivyo nitakujazia nzi sasa hivi.
Acha kuwa mkali basi. Haya mambo yanazungumzika bana.
Sihitaji mazungumzo, nahitaji pesa, la sivyo nakujazia nzi.
Okay, shika hii kadi yangu basi, toa 500,000, alafu tutawasiliana unirudishie kadi yangu, kuna sehemu mimi nawahi.
Twende tukatoe yote unipe pesa yangu, baki na kadi yako.
Hamna, kuna sehemu nawahi, wewe nenda tu katoe pesa.
Kama hakuna pesa je, nitakupatia wapi?
Sasa pesa inakosekanaje? Kwa unavyoniona mimi naonekana sina pesa au? Acha dharau wewe mwanamke, kuna pesa nyingi sana humo. Kama vipi toa 600,000 kabisa na ya usumbufu.
Okay, sawa.
Namba ya siri ni 1020. Toa pesa yako unaonidai, kadi yangu utakukuta nayo.
Oya, vipi mzee?
Oya, tayari nishachinja baba.
Umepigaje pesa? Umepatia wapi mzee wangu?
Nitoe wapi tena? Na unajua mimi mzee mwenzio sina hata shilingi 10 mfukoni hapa.
Ehe, okay. Sasa umefanyaje?
Nimefanyaje? Nimemwacha kadi yangu ya benki mzee.
Sasa akitoa pesa je?
Pesa gani? Nimempa bosheni tu mzee. Ile kadi haina hata shilingi 100, ina 0.00000.
Ehe, ehe, ehe. We ni noma.
Oya, ndio hivyo mjini hapa.
Mtoto. Sasa ukitaka kutumia kadi yako vipi?
Lini sasa? Nazo hizo pesa za kuweka kwenye benki mimi sasa? Yaani kiufupi abaki nayo tu hiyo kadi, mimi haina kazi. Mimi nishafaidi utamu wake basi. Kwanza mzee, ngoja nizime simu yangu hapa sije akanisumbua sasa hivi.
Ah, mwanangu we ni kiboko.
Mme wangu, lile dili lako limetiki. Unaonaje ukamsaidia yule kijana ile hela aliyokuomba?
Afu kweli eh?
Ee, msaidie tu, inaonekana safari hii atalipa.
Basi ngoja nimpigie.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hapatikani?
Asante.
Du, saa itakuwaje?
Ah, haina shida. Huwaga namtumia kwenye akaunti yake ya benki. Ngoja nimtumie alafu baadaye nitamjuza.
Sawa mme wangu.
Oya, mimi nawasha simu bwana, akipiga nitamjibu kunya tu kwa sababu nishamtafuna, hana utamu wowote.
Mimi nakushangaa unazima simu na kati dem mwenyewe ushamtafuna. Unaweza ukamjibu vyovyote vile utakavyo na hamna kitakachotokea.
Baridi nawasha hapa. Mimi si nilikwambia huyu dem, yani utamu wote kushabari. Kwa anapiga hapa. Si nilikwambia anapiga huyu dem.
Pokea, mjibu shiti babu.
Baridi. Oya we mbwa, usinipigie tena sawa? Na simu yangu ione kama kituo cha polisi. Fuck you.
Umetisha, umetisha. Oya, umetisha babu.
Oya oya oya, Brother Juma anapiga mwanangu.
Mpokelee, mpokelee.
Halo.
Halo, nimekuwekea 600,000 kwenye kadi yako na 50,000 ya nyongeza.
Sawa, asante.
Oya, vipi mzee?
Niache kwanza mzee, siko sawa.
Oya we KP. We vipi babu, mbona sikuelewi?
Niache bro, niache.
We KP.
Niache.
Baba yetu Mungu, jina lako.
Halo dadangu.
He, nimekuwa dada tena na sio mbwa.
Hapana, mbwa ni mimi hapa. Naomba unisaidie kadi yangu.
Mbwa ni wewe?
Ndiyo, mbwa ni mimi, tena jiwa koko.
Haya, bweka kama mbwa.
Please, uko wapi unipe kadi yangu?
Sikwambii, bweka kwanza kama mbwa.
Wu, wu, wu. Tayari.
Bweka tena.
Wu, wu, wu.
Na tena. Sawa, njoo chukua kadi yako. Nipo huku mtaa wa Unubini.
Please, kuna hela humo, naomba usiitoe.
Ipo 50,000 yako, 600,000 yangu mimi nishaitoa.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Nisubiri nikwambie kitu.